Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati wal wafa, amma ba'd. Je, umetamani kumuota Mtume sallallahu alayhi wasallama? Je, umewahi kumuota Mtume sallallahu alayhi wasallam? Au na ikiwa bado hujamuota Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, umetamani kumuota bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Bila shaka kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani mwa usingizi, hiyo ni sharaf, hiyo ni cheo kikubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hawafikiwi yoyote, hafikiwi yoyote kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani mwa usingizi isipokuwa yule ambaye kwamba ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kipenzi cha Allah aliyechaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumuona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani mwa usingizi ni sharaf, kuna khairi, kuna mambo mazuri ambayo kwamba yule mwenye kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anayapata. Katika video hii insha Allahu Taala tutaelezea njia miongoni mwa njia nyingi ambazo lao wazifanya, basi insha Allahu Taala utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya usingizi kulingana na bidii yako na ile ijtihadi yako, basi kwa kadri yake utaweza kumuona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabla ya kuweza kuelezea siri hii, basi mwanzo tutangulize swala za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumpelekea hadia kubwa kabisa. Katika kuelezea faida hii na siri hii na njia ambayo kwamba lau waifanya na waishikilia inavyohitajika, basi kwa kadri ya juhudi yako, bidii yako, utaweza kumwona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, iwe ni mara kwa mara moja katika maisha yako, au ni mara moja kila mwaka, au ni mara moja kila mwezi, au mara mbili zaidi ya mara moja kila mwezi, au mara moja kila wiki, au zaidi ya mara moja kila wiki, au hata kumwona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kila siku. Na haya yawezekana, na kunao ambao kwamba wanamuona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa bidii zao katika ahwali tofauti tofauti na idadi tofauti tofauti. Mbali na kwamba wamuona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha vile vile Mola subhanahu wa ta'ala anakuruzuku kabul, anakupatia uwezo wa kujibiwa dua, yani dua yako ukiomba, basi Mola subhanahu wa ta'ala anakuitikia dua yako. Karibu katika majlisi haya tuweze kujua njia ambazo kwamba zimethubutu za kuweza kumuona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani mwa usingizi kwa kuelezea visa viwili kwa ufupi, ili video isiwe ndefu. Kwa ufupi tu, kisa cha kwanza ni mwanamke mmoja kutoka Falastini. Mwanamke huyo anahadithia kwamba yeye alikuwa katika, kabla hajafika daraja hiyo ya kumwona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa yeye hashughuliki na ibada, alikuwa amejitenga na ibada, lakini Mola subhanahu wa ta'ala anataka kumuongoza, anataka kumpa hidaya. Basi alimtia ilhamu ya kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na akawa ni mwenye kushika ibada. Lakini cha zaidi ni kwamba yeye aliamua zaidi kutaka kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ni njia ipi ambayo kwamba yeye ameifanya ili aweze kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema dada huyu ni kwamba alianza kushikilia kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku mara 1000. Alianza kushikilia kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku mara 1000. Na anasema ikifika siku ya Ijumaa alikuwa akimswalia au anamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kati ya mara 3000 mpaka 5000. Ikiwa ako na muda wa kutosha, basi anamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 5000. Na ikiwa ameshikika, shughuli zimembana, alikuwa anamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 3000. Je, natija yake ilikuwa ipi kwa kushikilia kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alipoanza kuishikilia hii swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi hiyo, basi alianza kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaanza kumuona mara moja kwa mwaka, ikaendelea, ikapungua sasa, ikawa sasa yuamuona kila mwezi mara moja, ikaendelea anamuona kila mwezi mara mbili, ikaendelea sasa akawa anamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja kila wiki. Na amedumu katika hii swala Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia aanze mpaka sasa anavyohadithia, anasema ni miaka 4 kushikilia kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ya kudumu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, daraja yake ya kuweza kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliongezeka, ikawa sasa na mpaka sasa yuwamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani mwa usingizi mara 3 kwa wiki. Yuwamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 3 kwa wiki. Alhamdulillah. Isitoshe, Mola Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku kabul, yani akiomba dua basi Mola Subhanahu wa Ta'ala anamuitikia dua yake. Na uthibitisho ni huu, ni kwamba yeye aliota, alimuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamfikisha, akampatia ujumbe fulani, lakini huyu mama akawa hajui sasa, yani makusudio wa ule ujumbe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoamka akamtuma mume wake aende msikiti fulani amuone shekhe fulani ili amuelezee hiyo ndoto na amtafsirie. Huyu bwana alikuwa ni katika, huyu bwana ni miongoni mwa wenye kutafsiri ndoto wakubwa ndani ya nchi ya Falastini. Mume wake akaenda mpaka msikitini kumtafuta huyo imam. Kwa bahati mbaya hakumkuta huyo imam. Akarudi nyumbani akamwambia mke wake kwamba hakumpata yule imam. Huyu bwana yeye alikuwa na biashara yake, ama ako na biashara yake, ako na duka lake. Akamwambia huyu mke wake, akamwambia mume wake, inshallah kwa uwezo wa Allah huyo bwana atakuja dukani kwako na mutaonana. Huyu bwana ama huyo imamu hajawahi kuja katika lile duka la yule bwana, yule mume wa yule mke, hajawahi kabisa, kwa sababu ni sehemu tofauti, ni sehemu mbali, na amezoea sana sana kuenda katika sehemu nyingine. Lakini siku hiyo ametoka na mke wake, huyo imamu ametoka na mke wake, akamwambia, leo mimi nimetamani niende duka fulani nikanunue kitu. Mke wake akamwambia, wewe hujawahi kwenda huko wala si kawaida yako. Akasema, lakini moyo wangu unani sukuma niende duka fulani nikanunue kitu. Kumbe anaenda kwenye duka la yule mume wa yule mke ambaye anamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku, kila wiki mara 3. Kwa hivyo kufika pale, yule bwana akamwambia, Wewe ndio shekhe fulani? Akasema mimi ndio shekhe fulani. Akamwambia ulijuaje? Akasema, akamhadithia kuhusu mke wake alivyomwelezea. Yule bwana akastaajabu na akaanza kububujikwa na machozi ya daraja ambayo kwamba yule mwanamke amepata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni shekhe, pamoja na kwamba yeye ana kipawa kikubwa, lakini hajafika daraja ya yule mke. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya kushikamana na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ni sigha gani ambayo kwamba wafaa umswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ufike daraja kama hiyo? Kauli ambayo kwamba ni rajih, ama wanazuoni wengi wamesisitiza kwamba unafaa umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia swala ya Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na kama itakuwa taklifu kwako, basi unaweza kumswalia Bwana Mtume sallam kwa sala ya kawaida ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wasallim. Unaweza kutumia swala hii. Almuhimu ni kwamba wewe shikilia katika swala hizi kwa idadi ikiwezekana kila siku mara 1000, na ukiongeza ni bora, basi utakuja kupata daraja kama hii ya kuweza kumwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku ama kila wiki mara tatu. Hichi ni kisa cha kwanza. Kisa cha pili ni mwanamke mmoja, dada mmoja, msichana mdogo hata hajafika umri wa kubalighi, anaitwa Amina. Msichana huyu anahadithia ya kwamba yeye yuwamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku mbele ya Al-Kaaba, anamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku mbele ya Al-Kaaba. Na hii daraja alipata kivipi huyu dada? Na bado ni mdogo, hajafikisha umri wa miaka 15, yani hajafikisha umri wa kubalighi, lakini tayari amefika daraja kama hiyo akiwa mdogo. Kaifala akiwa mkubwa, kaifala akifika umri wa uzeni atakuwa na daraja ipi? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtoto huyu anahadithia ya kwamba yeye kilichomfanya aweze kupata daraja kama hiyo ya kumwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku mbele ya Al-Kaaba, tena ndani ya Masjidul Haram mbele ya Al-Kaaba, ni kwamba yeye kwanza anasema hajaacha katika maisha yake salatu tahajjud, swala ya usiku, qiyamul layl, hajawahi kuacha, kwa sababu kwamba yeye bado ni mdogo, hajafikisha umri wa kubali, kwa hivyo hajaweza kupata na udhuru wa kuacha swala. Kwa hivyo yeye bado yuko katika hali kama hiyo. Kwa hivyo anasema kuanzia ashikilie swala Bwana Mtume salatu tahajjud, hajawahi kuacha swala tahajjud. Kisha vile vile anasema kila siku anamswalia Bwana Mtume sallam kwa idadi ambayo kwamba yani uwezo wake, lakini ni 1000 na kuendelea. Anamswalia Bwana Mtume sallam mara 1000 na kuendelea kila siku, akipata mara 3000, akipata mara 5000 nafasi, akipata mara 10,000 kwa uwezo wake anamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu dada kwa sababu ya kukithirisha kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati, anapata fursa ya kuweza kuzungumza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya ndoto. Isitoshe kwamba kuna wakati vile vile amewahi kumwota Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na ali zake, akiwa na Khadija radhiallahu anha, mke wake wa kwanza, akiwa na Fatima radhiallahu anha, akiwa na Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, akiwa na watoto wao, yani watoto Al-Hasan wal-Hussein na Zainab. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia huyu dada Amina ambaye anamuona Bwana Mtume sallam, anamtajia kwamba na kumuonesha kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani.
Kisha asema vile vile kuna siku nyingine alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sallama akamuuliza akamwambia huyo Amina, je, ako na haja gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji ili yeye amwombee kwa Mola subhanahu wa ta'ala? Lakini Amina akasema kwamba yeye akanyamaza, yani hakumwambia ni kitu gani ataka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi, hivi ni baadhi ya visa ambavyo kwamba vatuthibitishia umuhimu wa swala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbali na kumuona Bwana Mtume sallam, vile vile Mola tabaraka wa taala anakupatia kabuli katika ulimi wako, yani uombalo linakuwa ni kabuli. Na kuna wengi ambao kwamba wamemswalia Bwana Mtume sallam kwa wingi, Mola subhanahu wa taala akaweza kuwasahilishia maisha yao. Wale ambao kwamba walikuwa tamani kuolewa, Mola akawapatia waume. Wale ambao kwamba walikuwa wanatamani watoto, Mola subhanahu wa ta'ala akawapatia watoto. Na kila ambaye kwamba amemswalia Bwana Mtume sallam kwa haja zake, basi Mola subhanahu wa ta'ala akaweza kumuitikia dua zake na kumkidhia haja zake. Kwa hivyo swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mambo yote, ndio ile faida tunasema kwamba swala Mtume tanhalu bihil uqad, kupitia kwa swala ya Mtume inaondosha vifundo, watukudha bihi alhawaij, na haja zote zinakidhiwa kupitia kwa swala ya Mtume sallam. Watunalu bihi raghaib, na hupatikana yale matarajio. Ikiwa mtu yeye ana matarajio kwa Mola subhanahu wa ta'ala, akishikilia swala ya Mtume, basi matarajio yake yote yanapatikana. Wa husnul khawatim, na vile vile mtu huyu anapata mwisho mwema, husnul khatim, mwisho mwema. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya faida na siri za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukithirishe kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wallahi billahi tallahi tutamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Tunaweza kumuona Bwana Mtume sallam maisha yetu yote mpaka kufa kwetu. Kama huyu dada ambaye kwamba bado ni mdogo anamuona Bwana Mtume sallama kila siku. Je, tujalie huyu umri wake utakuwa ni miaka 80. Je, huyu atakuwa amemuona Bwana Mtume sallama kiasi gani? Na anahadithia akisema kwamba wallahi hajawahi kumuona kiumbe kizuri katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule uzuri wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani amemuona Bwana Mtume sallam kwa haia yake, kwa umbile lake aliumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, katika ule uzuri wake aliumbwa na Mola subhanahu wa ta'ala, ndivyo anavyomuona. Asema nuru aliona Bwana Mtume sallam haina kifani, anavong'ara uso wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizi ni faida muhimu, faida adhimu, tushikilie nazo ili na sisi pia tufikie daraja walofikia hawa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala atuafikie kila la kheri na atufungulie milango ya kheri, na vile vile Mola subhanahu wa ta'ala atupe uwezo wa kuweza kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu yote. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.